Mambo mawili yatakayofanya maombi yako kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kwenye maeneo mengi sana inasisitiza habari za kuomba na inatoa na mifano mpaka na watu ambao waliwahi kuomba wakajibiwa. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8, ni Yesu mwenyewe anazungumza, anatoa mfano, anasema ombeni siku zote bila kukoma, bila kukata tamaa. Anatoa mwito wa watu kuomba siku zote bila kukata tamaa. Anataka watu waombe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Luka 1, Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8, utaona hapo akatoa mfano wa yule mwanamke aliyekuwa anaenda kumsumbua hakimu, alikuwa na kesi anataka haki yake. Yesu mwenyewe anatoa huo mfano. Anatoa msisitizo wa kuomba. Lakini mahali pengine Yakobo anazungumza kwenye sura ya 4 sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza, anaanza anasema vita vita yatoka wapi kati yenu? Anazungumza juu ya watu ambao walikuwa wanafanya vita ili wapate vitu. Kuna watu wengine ambao wanatafuta vitu kwa kupigana. Anawaambia vita vita inatoka wapi? Anasema hampati kwa sababu hamuombi. Hamna vitu. Mnahangaika kutafuta vitu kwa nguvu, hamtapata. Hampati kwa sababu hamuombi. Kwa hiyo mtahangaika mtafanya vita, mtafanya mnavyoweza, lakini kama hamjaomba hamtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nisikilize nikwambie, Mungu ametubariki. Neno la Mungu ni amina na kweli. Biblia inaposema mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Manake Mungu anavyokufanikisha rohoni ni vivyo hivyo na mwilini unafanikiwa. Manake vitu vyote vinakuja kwa pamoja. Halo, Bwana asifiwe. Ndio maana huwa nawaambia watumishi wenzangu, tuhubiri Injili, lakini kiukweli tukumbuke na sisi tuna maisha. Baada ya Injili kuna maisha mengine. Sio tuwe wapigaji. Sio kuwa wapigaji, lakini tuhakikishe zile baraka ambazo Mungu amezikusudia za rohoni na mwilini tunazipata. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye Yakobo 4:2 anasema wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Kwa hiyo ili upate kitu unahitaji kuomba. Kuna watu wana vitu kwenye maisha yao, wana neema wanazo kwenye maisha yao, zimewazunguka, lakini hizo neema hazijawa halisi kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu hawajaingia kuomba. Bwana asifiwe. Ni wangapi wana fimbo mikononi mwao? Fimbo hiyo inatakiwa wapige bahari igawanyike. Lakini kama haujamsemesha Mungu, Mungu ninafanyaje? Akwambie una fimbo, una nini mkononi? Utakaa hivyo hivyo, bahari unaiangalia iko mbele yako na fimbo unayo. Maana yake kuna vitu vinaweza vikawemo kwenye maisha yako visitokee halisia kwa sababu haujaomba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu mpo hapa, mna malaika kabisa, Mungu ametengeneza malaika, amewaandaa kwa ajili ya maisha yako, lakini hawafanyi chochote kwenye maisha yako kwa sababu haujaomba. Haujawahi kuona hilo andiko? Anazungumza kwenye Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10 na mstari wa 10 na wa 13 na wa 14. Anasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Malaika ni roho wanaotumwa na Mungu kuwahudumia, kutuhudumia sisi. Je, malaika zako mara ngapi wamepewa oda kwa ajili yako? Soma kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 21 na wa 23 na sura ya 10 mstari wa 10 mpaka wa 12. Utaona yule malaika anavyomwambia Danieli. Ngoja nisome kidogo.
Ili tuzungumze vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kusomea tu haraka haraka hiyo kitabu cha Danieli. Danieli sura ya 9 mstari wa 21 mpaka 23. Neno la Bwana linasema hivi: Naam, nalipokuwa nikinena katika maombi, Danieli alikuwa kwenye maombi, mtu yule Gabrieli, Gabrieli si ni malaika, niliyemuona katika njozi hapo kwanza, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Malaika anamwambia Danieli. Malaika anamwambia Danieli. Ametumwa kwa Danieli. Malaika ameagizwa kwa Danieli. Ni mara ngapi umekaa kwenye maombi ukamsemesha Mungu, Mungu akaagiza malaika kwenye maisha yako? Angalia sura ya 10 mstari wa 11 na mstari wa 10. Nianze mstari wa 11. Akaniambia, E Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Huyu ni malaika ametumwa kwa Danieli. Anasema, na aliponiambia neno hili nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Manake maombi yako yalisikiwa na mimi nimekuja kwa ajili ya maombi yako. Ni watu wangapi ambao itafika hatua malaika ataagizwa, itatolewa oda mbinguni, itatoka amri mbinguni, malaika aagizwe kwa ajili ya maombi yako? Hayo yanaweza kutokea kwenye maisha yako kabisa kabisa, inaweza kutokea kwenye maisha yako. Ni vile tu namna ambavyo haujapata nafasi yawezekana kuwa na ufahamu. Maana yake hapa anasema tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu. Yawezekana haujafahamu. Ukifahamu, tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa. Kwa hiyo lazima ujue, halafu unyenyekee. Ukishaomba maombi yako yanasikiwa. Yakishasikiwa amri inatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie hayo mambo mawili ni nini. Jambo la kwanza, kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Anasema hivi, Yohana 15 mstari wa 7. Anasema hivi, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kanuni ya maombi ili Mungu akujibu, cha kwanza Mungu anataka mahusiano yako na yeye. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Ukikaa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu yakikaa ndani yako, omba unalotaka utatendewa. Halo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni watu wangapi ambao kabisa wanasema basi hata kama sio 100%, kuanzia 50% kiukweli, kuanzia 50% mimi niko ndani ya Yesu, na 50% zingine neno la Mungu liko ndani yangu. Tuchukue kukaa ndani ya Yesu, hilo ndo somo la kwanza, lina maksi 100. Je, kwenye hilo somo umepata ngapi? Alafu tuchukue somo la pili, somo la pili ambalo ni maneno ya Yesu sasa kukaa ndani yako, na lenyewe lina maksi 100.
Haya, kwenye somo la kwanza umepata ngapi? La kukaa ndani ya Yesu. Ehe. Kwenye somo la pili la neno lake kukaa ndani yako umepata ngapi? Na wengine wanaangalia wanasema mimi kwa kweli kama sio 0.01 au ni 20 na ngapi? 10 na ngapi? 11, 12 au 3. Bwana asifiwe. Hicho ndicho ambacho kinafanya watu wengi hatupokei, hatutendewi. Sikiliza, huwa nawaambia watu kuna wakati, kuna viwango fulani vya kiroho unaweza ukafika ukaomba jambo lolote Mungu akakupa. Nilikuwa nasoma story moja ya mtumishi mmoja anaitwa Idahosa. Yule bwana alienda kwenye huduma, akamwacha mke wake. Wakati yupo kule kwenye huduma, akaambiwa mke wake amekufa. Akawaambia mwekeni mochwari. Wakamweka mochwari, akamaliza mkutano wake aliyokuwa nao, akarudi nyumbani. Akamwambia nileteni mke wangu. No, akaenda hospitali. Wakafungua, akaangalia, akasema yes, huyu ni mke wangu kweli. Sasa apelekwe nyumbani. Akapelekwa nyumbani. Alipofika nyumbani, maiti iko hapo, akarudishia mlango, yuko peke yake na mke wake. Idahosa akasema, Mungu umesema hivi, hautafanya jambo lolote bila kuwajulisha manabii watumishi wako. Imewezekanaje umemchukua mke wangu hata hajaniaga? Si jambo gumu jamani. Akamwambia sasa nataka aniage. Mama kaamka. Mama alipoamka akaanza kumlaumu mumewe, kwa nini umenirudisha? Kwa nini umenirudisha? Akamwambia a, shida uliondoka hujaniaga. Akamwambia basi sasa basi niage sasa. Akamuhage akamwambia bali mimi naenda. Haya, akalala. Kaendelea na safari. Hello. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Mimi baadhi ya vitu vilipoanza kutokea halisia kwenye maisha yangu, nikaamini. Mimi tangu ile siku nimetoka hospitali, nimeenda nyumbani, wameniruhusu chuo, wanasema huyu hatuwezi tukaendelea kukaa naye hapa shuleni kwa sababu sasa hali yake tunayoiona sio nzuri, aende tu nyumbani. Nimeenda nyumbani, nimeenda polini, nimekaa siku 3 kwenye maombi. Siku moja niko ninaomba, mimi niliugua vidonda vya tumbo kiasi kwamba nilikuwa nikipumua namna hii nahisi huku ndani kumeoza. Ukihema unahisi huku ndani kumeoza. Kwa hospitali nikahangaika, nikaambiwa yani wewe kupona, yani utakuwa unapona polepole labda miaka 5. Nikapewa na masharti, usinywe soda, usile viazi, usile mdagaa, usile na nini, kila kitu nikaambiwa nisile. Nikasema hivi huyu Mungu, nikasoma, nikajitoa kabisa kwa Mungu. Nikasema basi kama kufa nitakufa huko polini, kama nikupona basi nitapokea muujiza wangu. Natoka polini kuomba, nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Siwezi kutembea kwa sababu nimekaa siku 3 polini, niko na chupa moja tu ya lita 1.5 ya maji ya kunywa. Alafu ninaumwa vidonda vya tumbo, nimeambiwa nisichelewe kula hata kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nimekonda, nimekonda sana. Nilikuwa na maumivu makali, nilikuwa nimechoka kutembea vizuri siwezi. Lakini nilikuwa na nguvu ya Mungu ya ajabu sana. Nilipokutana na yule rafiki yangu, aliwahi kuumia kwenye michezo umgongo. Akaniuliza, vipi ndugu yangu, bado hujapona tu? Nikamwambia aisee, yani siwezi. Akaniambia sasa nikusaidie sasa, ili anisaidie yani tutembee vizuri, niweke mkono wangu mabegani kwake. Nilipoweka mkono wangu kwenye mabega yake akaanguka. Alipoamka ameshapokea uponyaji mpaka leo.
Nimefika nyumbani nikamwambia Mungu, nimefika nyumbani na ile imani, nikamwambia nataka kula, nataka dagaa. Nyumbani wakaambizana kabisa huyu kwamba yani namna anavyoonekana amekata tamaa ya maisha. Ameshakata tamaa. Nikamwambia nataka dagaa. Nikala ugali wa dagaa, kanywa na soda, nikaingia kulala. Usiku nilikuwa ni kama ndoto. Nimeangalia juu, nilihisi juu pamepasuka namna hii. Akashuka mtu yupo kwenye msalaba, akanigusa kifuani, akautoa kwenye mkono wake msalabani, akanigusa kifuani, akaniambia tangu leo umeshapona, kafanye huduma yako. Nilivyoamka kesho yake, nakwambia nilishaga sahau maumivu ya vidonda vya tumbo huwa yakoje tangu siku hiyo. Kwa hiyo ni kwangu, ni mimi kwenye maisha yangu. Jaribu kuwaza unaguswa na muujiza wa namna hiyo. Ni nini? Kwa sababu ukiamua, ukikubali kujitoa kwa Bwana. Na maombi yangu wakati niko polini ya kwamba Mungu, naomba uniponye vidonda vya tumbo. Kama haiwezekani kupona basi unichukue. Maana haya mateso sio ya kawaida. Nilikuwa na mateso jamani, miguu ilikuwa inakufa ganzi, mikono ilikuwa inakufa ganzi, maumivu ya kichwa kila dakika. Huwezi kumeza mate, huwezi kunywa maji, kila kitu unachoweka mdomoni kinachoenda tumboni kina maumivu. Nikamwambia Mungu imetosha. Danieli alipoweka ufahamu akajinyenyekeza mbele za Mungu, malaika alitumwa kwa ajili yake. Mungu anataka mahusiano yako na yeye. Ukitengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu, Mungu atakujibu. Tunapata shida kuwaombea watu mara kwa mara, hayatokei mambo ambayo wanatarajia, kwa sababu tunawaombea sawa, lakini wao hawajakubali kukaa vizuri na Mungu. Kama hujakubali mwenyewe kukaa vizuri na Mungu, utawekewa mkono, tatizo litaondoka, kesho litarudi, kwa sababu unarudi kwenye maisha yale yale. Haujataka kukaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote. Omba lolote. Omba lolote. Yoshua alisimamisha jua. Ikasimama. Hivi unaelewa maana ya kusimamisha jua? Ukienda kisayansi, kijiografia, Yoshua hakusimamisha jua kwa sababu jua huwa halitembei. Alisimamisha nini? Maana yake dunia ilisimama. Haikuzunguka, ilisimama. Yoshua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Omba lolote. Haleluya. Mimi nilishangaa, tulikuwa kwenye mkutano na pasta mmoja. Sasa mvua inataka kuanza kunyesha. Yule pasta akasimama. Akayaangalia mawingu, watu wanahofu mvua inaweza kanyesha, akamwambia sasa wote simameni. Wakasimama, akamwambia tulieni, kaeni kimya. Watu wakakaa kimya. Akaangalia juu, akainua mkono. Akawa anafanya hivi. Yale mawingu yote yakaenda huko alikokuwa anapeleka mkono. Niliondoka na uchungu siku ile rohoni. Unajua mimi mpaka alihubiri akamaliza kuhubiri sikuwa nasikiliza, yani siku ile kwa kweli mimi hivyo vyote havikunigusa. Kilichonigusa ni hicho tu, kufanya hivi mawingu yanaenda. Nikasema Mungu, inawezekanaje hii? Mungu, inawezekanaje hii? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku moja tulikuwa kwenye maombi Manyoni Nkonko, kanisa moja inaitwa Mtakatifu Filipo. Tupo kwenye maombi. Sasa mvua kubwa ikashuka kiasi kwamba hatuwezi kusikia, mpaka vyombo hamwezi ina blood inapiga. Nikamwambia watu simameni. Mimi nikaondoka na ile imani. Nikaenda nje, nikayakinga yale maji namna hii kwenye mkono.
Nikamwambia Mungu Baba, naangalia juu. Yesu, wewe umetupa hili kongamano na hii ibada, lakini hii mvua hii inapiga mpaka maji yanaingia ndani, tunashindwa kufanya ibada. Nikamwambia Mungu, tunakushukuru kwa baraka ya haya maji, lakini Mungu naomba uyaruhusu baada ya kongamano. Nikayamwaga. Dakika 5 hazikuisha. Maana nilipotoka mlangoni nikamwambia watu tusimame tumshukuru Mungu kwa sababu ameondoa mvua. Alafu wakati huo nawaambia tusimame tumshukuru Mungu ameondoa mvua. Maji yanapiga mpaka kwenye madirisha yanaingia. Tunasimama tunamshukuru Mungu, Baba asante kwa sababu umesikia maombi yetu katika jina la Yesu. Amen, amen. Watu wanasema amen. Mvua imenyamaza kimya, dakika hiyo hiyo na jua likawaka. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yako. Ila usiombe watu wafe. Umesema lolote, unaweza namchinja kwa jina la Yesu, namkata shingo. Anaweza akakujibu, lakini lazima uwe na viwango fulani. Elia alisimama juu ya mlima wakati wale watu wanakuja, akawaambia, akashusha moto ukafanya nini? Ukawalamba. Sio agano la kale tu, hata agano jipya. Kwani akina Safira na Anania ilikuwa agano la gani? Halikuwa agano la kale lile, ilikuwa ni agano jipya. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, unaweza ukaomba jambo lolote likatokea. Tena sio kwa nguvu sana, yani kawaida kabisa. Tunatofautiana namna ya kuomba. Unajua ninavyoomba hapa na ninavyoomba chumbani kwangu vitu viwili tofauti. Hapa niko kwenye vita nakemea mapepo. Hata wakati mwingine nikiwa nyumbani ninaomba, style ya maombi inabadilika. Nikiwa naomba mbele ya Mungu sipigi kelele, naambia Baba tu katika jina la Yesu, naomba Mungu nisikie. Siko chumbani kwangu peke yangu. Sasa uko hapa unaomba kwa sababu wewe ndio kiongozi, lazima uhakikishe sasa na wengine wanapata mwanga na wao wakupita kwenye maombi yako. Kwa hiyo lazima uongeze sauti. Bwana asifiwe. Lakini hauwezi ukaiga maombi ya mtu mwingine. Hakikisha unaomba wewe mwenyewe kutoka ndani ya moyo wako na kwa imani. Lakini cha kwanza, mahusiano yako na Mungu. Tengeneza mahusiano yako na Mungu, utashangaa. Tengeneza mahusiano yako na Mungu, utashangaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulikuwa kwenye maombi, mchawi mmoja akaja akaniambia, wewe lazima nikuue. Akaenda mpaka akawaambia na wazazi wangu. Na wazazi aliwaambia, mtoto wenu lazima ni mimi nimuondoe. Na mimi nikamwambia, unajua kuna vitu vingine sio vya kunyamaza, vingine ni vya kujibu. Nikamwambia kabla mimi sitaondoka, ila wewe ndo unaondoka. Wewe ndo utatupisha kwanza. Na akatupisha kweli kweli. Hello. Yesu asifiwe. Hiyo ni moja. Mbili, mzalie Mungu matunda. Ukitaka Mungu ajibu maombi yako, mzalie matunda. Anasema kwenye Injili hiyo hiyo ya Yohana sura ya 15 hiyo hiyo mstari wa 16. Anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kumzalia Mungu matunda. Ni nini kuzaa matunda? Maana yake fanyika kuwa faida kwenye ufalme wa Mungu. Kufanyika kuwa faida. Unajua kuna tofauti kati ya kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, halafu kuna tofauti ya kumzalia matunda. Bwana asifiwe. Kuzaa matunda maana yake ni kutengeneza faida kwa ajili ya Mungu. Tungeweza kuulizana, wewe ni mwana maombi, umehubiria watu wangapi Injili? Umewashuhudia watu wangapi Injili? Una orodha ya watu wangapi? Je, wawili au watatu ambao unaweza ukasema kwamba fulani nilimhubiria Injili akaokoka? Au unaweza ukawa na watu wawili watatu ambao unasema kwa kweli hawa walikuwa ni watu ambao wako vibaya kabisa, nimewasaidia kiroho angalau, unaendelea kuwaombea mpaka wabadilike.
Ni watu wangapi ambao ulikuwa nao kwenye maisha ukaweka ukaribu nao ukaanza kuwajenga kuwajenga kiasi kwamba hata kama walikuwa hawajaokoka lakini wameongeza uhusiano wao na Mungu, wamekuwa karibu zaidi na Mungu. Je, ni matunda yapi ambayo umeweza kuyatengeneza kwa Bwana? Kwa sababu unapozaa matunda unaongeza uthamani wako mbele za Bwana. Unaongeza thamani yako mbele za Mungu. Ngojeni niwaambie, kiukweli huwa tunasema kwa Mungu sisi sote tuko sawa, si ndio? Sisi sote ni wana wa nani? Wa Mungu. Lakini kuna namna tunatofautiana Mungu anavyotutazama. Tunatofautiana namna Mungu anavyotutazama. Wote ni wa kwake na wote anatutazama na wote anasikia maombi yetu. Na ndio maana hata kwenye majibu Mungu tunatofautiana namna ya kujibiwa maombi. Kwa nini? Kwa sababu tunatofautiana kulingana na vile ambavyo tunaishi. Namna tunatofautiana kujibiwa kulingana na kila mmoja mahusiano yake yalivyo na Mungu. Tunatofautiana kujibiwa kulingana na namna kila mtu anavyotengeneza faida kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Kuzaa matunda sio mpaka wewe usimame hapa uhubiri kama mimi ninavyohubiri. Kuzaa matunda unaweza ukawa ni wewe tu, ukamtafuta mtu mmoja, ukamtembelea mtu mmoja, ukaanza kumshuhudia habari za Yesu. Na nisikilize nikwambie, sio basi umshuhudie mpaka aokoke ukamshika shati ukamwambia njoo. Hapana. Nenda kamwambie neno la Mungu ni mbegu. Yesu anasema neno la Mungu ni mbegu. Unapokwenda kwa mtu, unapopanda lile neno, unapomhubiria, maana yake unapanda. Inategemeana yeye ni shamba la aina gani. Kwa sababu unaweza ukapanda ni njia, unaweza ukapanda neno ndani yake, lakini yeye ni jiwe. Unaweza ukapanda ndani yake, lakini kumbe amesongwa na nini? Na miiba. Kwa hiyo wewe kazi yako iwe ni kupanda neno. Unapanda neno, unamwambia Yesu anakupenda, okoka, unampa na mstari mmoja wa Biblia. Anakaa anafikiria. Usiogope kusemwa jamani. Yaani kusemwa usifanye nini? Watu wengi huwa wanaogopa kusemwa. Yaani fulani nikamwambie atanichambua. Bwana asifiwe. Unafanana kama mimi mara yangu ya kwanza kwenda kuhubiri mkutano. Unajua nilipoanza kuhubiri mkutano nikasema, nilikuwa najiuliza maswali. Nikasema hivi ninapoenda kuhubiri, nikihubiri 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 nikihubiri, nikimaliza nikamwambia watu njoo muokoke. Wasipokuja si nitaonekana mimi mahubiri yangu hayajaeleweka, moja. Au sina upako, mbili. Au nimedharauliwa kwa sababu ni kadogo. Alafu nikaenda sasa nikapewa ile mimbari, unajua ilikuwa ni ndefu, mimi iko shingoni. Mimi mwe mnatutengenezea mimbari fupi. Iko hapa shingoni. Sasa siwezi kusimama kwenye ile mimbari kwa sababu ukisimama kwenye ile mimbari yanaonekana macho tu, uso ndo unaonekana. Sasa nikawa nasoma Biblia, unaiweka hivi Biblia. Nikaona hii tabu, nashika Biblia kwenye mkononi nasoma, alafu ndio naiweka pale naanza kuongea. Bwana asifiwe. Nikahubiri, nimemaliza. Nikamwambia watu wanaotaka kuokoka pita mbele. Haleluya, wanaotaka kuokoka sogea hapa. Yesu yuko hapa. Mtaona miujiza ambayo hamjawahi kuona. Ndio mara yangu ya kwanza nimesimama kwenye jukwaa. Mtaona miujiza ambayo hamjawahi kuona. Watu wakaanza, kabla watu hawajaanza kusogea, nilikuwa sijawahi kuona namna ile staili ile ya mapepo ya watu ambao wamepagawa mapepo. Mama mmoja kasogea hapo, mapepo amekunja ngumi anakuja kwangu. Nikasema hapa leo hapa leo hii shughuli. Kwa jina la Yesu nasogea nyuma. Fire! Nasogea nyuma. Nikaona kitabu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa sijajifunza hivyo kwamba unapopanda mbegu, yani kumwambia mtu habari za Mungu Yawezekana akapokea au asifanye nini? Asipokee. Lakini usiogope kusema. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakuita. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae kwa ajili yako. Dhambi. Halafu niwaambie, hakuna kitu kigumu kama kwenda kumhubiria injili mtu aliyeokoka akaacha. Siku moja nilienda kumhubiria mtu ambaye anamwambia sisi ndio tulikuwa tunaomba, eh? Mimi nilikuwaga naomba nikisimama nahubiri injili. We mtoto mdogo tulia, hivyo huvijui. Anakuambia mpaka na maandiko. Anakupa mpaka na maandiko. Siku moja akanikaisha, akanipiga mistari, yani mpaka nikasema sasa huyu angekuwa kwenye jukwaa anahubiri injili namna hii. Nikamwambia sasa kwa nini umemwacha Yesu? Akamwambia hivyo sisi tulishaviacha tu. Nikamwambia nisikilize nikwambie, hiyo ni roho ya uasi. Huna tofauti na Lucifer. Lucifer alijua taratibu na kanuni za Mungu, alilijua neno, akaingiwa na roho ya uasi. Na mimi nataka nikwambie mpendwa, unayajua maandiko lakini wewe ni muasi. Hiyo ni roho ya shetani, wewe ni mdogo wake na Lucifer. Usipogeuka ukamtumikia Mungu. Nikaona macho yamebadilika. Nikanyanyuka na Biblia yangu. Shwa! Hello. Lakini lile neno likakaa ndani yake, likakaa ndani yake, likakaa ndani yake. Mwisho wa siku akarudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo zaa matunda. Zaa matunda. Yesu anasema nendeni ulimwenguni mkawafanye watu mataifa kuwa wanafunzi wangu. Huko ndiko kuzaa matunda. Mahali pengine anasema ni nani huwa anawasha taa yake akaiweka uvunguni, ila huwa anaiweka juu ya nini? Ya kiango. Anaiweka mezani ili wote waliomo kwenye kile chumba waangaziwe na nini? Na hiyo nuru. Wewe uko kwenye nuru, una nuru. Kwa nini wengine marafiki zako, majirani zako wako gizani, hautaki kuwaambia? Kwa nini? Na usiogope kumwambia hata kama mmezoeana, usiogope kumwambia. Na ukishamwambia na urafiki unaishi. Kwa sababu ukimwambia mara ya kwanza, mara ya pili anaanza kukuona unamkera na urafiki unaishi. Si ndivyo wanadamu tulivyo, hatupendagi kuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli, anayekuambia ukweli unamkasirikia. Unaanza kumuona mbaya. Hafai. Bwana asifiwe. Lakini ndivyo ilivyo, lazima tuzae matunda. Kwa hiyo tunao wajibu wa mimi na wewe, hakikisha unamzalia Mungu matunda. Ukizaa matunda, ukizaa matunda, unaongeza thamani mbele za Mungu, na utaona namna Mungu atakavyokuwa anakujibu. Anasema nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mmuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Simama.